Kama kweli hii nyumba inanipenda, isingekuwa inafanya kitu ambacho kinachoendelea mama. Yaani shangazi kitu anachokifanya ni kwamba ameshajua mimi sio mtoto wa Frenki. Ananifanyia vitu ambavyo hawezi kumfanyia Cindy hata kidogo, au kwa sababu mimi babangu sio Frenki. Ananioshesha vyombo, amefunga friji na kuhifadhi kila kitu mpaka chakula. Nani anaweza kufanya hivyo? Huko nyuma tulikuwa tufanye hivyo. Kwa nini yeye tokea amekuja sasa hivi ndo kama ameota pembe? Kuna nini kinachoendelea katika hii nyumba? Kwa sababu sielewi. Kama mmenichoka mniambie niondoke.
Unasema kwamba shangazi yako alikuwa amefanya nini? Amewezaje kufanya kitu kama hicho? Huyu shangazi yako kichwa chake ni kizuri. Najua kabisa kwamba huyu shangazi yako anatamani apate mamlaka kuweza kuiendesha hii nyumba, hata kama ndio waligaiwa na mama na baba yao, lakini atambue hii nyumba amekaa kaka yake kwa muda mrefu, hawezi kufanya vile anavyotaka. Amewezaje kukufanyisha kazi? Mfanyakazi alienda wapi? Alienda wapi mfanyakazi? Lazima nikae niongee naye. Hapa ni nyumbani kwenu na una mamlaka kama walivyo wengine.
Hilo unaliona wewe mama, lakini hakuna mtu mwingine yote anayeliona. Unaona kuna mtu ambaye anajali kuhusiana na mimi? Hebu mwangalie baba. Cindy amesema anakwenda shule. Kulikuwa kuna umuhimu gani wa mzee Frank kutoka hapa na kumpeleka Cindy? Hakuna umuhimu wowote, lakini ametoka na kuondoka. Mimi hata nikienda mahali, ulishawahi kumwona baba? Kwa sababu mimi sio mtoto wake, sio damu yake. Damu yangu haizunguki katika mifupa yake. Sasa atapataje uchungu na mimi? Mama, nadhani nitafute tu njia nyingine ya kuweza kuishi na kuacha kuwategemea hawa watu.
Ria ni mwanangu, tafadhali nisikilize. Hapa ni nyumbani kwako, huwezi kuondoka. Utaenda wapi? Huna pesa yoyote. Tutamsubiri huyo Frenki aje hapa aweze kuja kufanya maamuzi ya kiume. Huyu dada yake hawezi kutuendesha tu. Sisi sio watoto wadogo wala sio vibaka, ni watu wenye akili timamu. Anataka kutuletea ujinga hapa. Ye ni nani bwana? Anafikiri anaweza kumwendesha mtu yoyote anayetaka. Mwanangu, nitakwenda kuongea na huyo Latifa anieleze nani aliyempa majukumu hayo.
Sijui mama, lakini mimi naona tayari umeshazidiwa nguvu. Sijui kama unaliona hilo, na ni wakati wa muda tu. Huyu shangazi ninavyomwona atakufukuza.
Nadhani Ria ni mwanangu, umenisahau. Nitafanya maisha yake atakuwa magumu kuliko kitu chochote. Hawezi kunifukuza kunipeleka sehemu yoyote.
Hivi kakangu, hebu nieleze, kwani unafuata nini huku jamani? Baa ulishaondoka kitambo kakangu, kama nafasi ya baa mimi nimeshakwambia siwezi kukupatia. Kwanza nimeshampata mtu ambaye atakaa hapo na kuweza kuuza kukanga vichipsi jamani, sijui kupika vimishikaki, huyo atafanya. Lakini we nenda pale bwana, yule mama mbona anakupenda, Pati mtu mzuri. Yaani namna alivyonielezea, yani najiona kama nimekaa kwenye gorofa refu kakangu. Hilo gorofa refu sijui hata nikwambiaje. Kakangu, kwani kitu gani we unaogopa nini? Kwani we mtoto?
Hivi Mwana, wewe unafikiri kwamba mimi nitakuwa na amani pale? Mwana, nimeshakwambia kwamba mimi siwezi kutembea na yule mama. Yule atakuwa na mume wake. Mume wake atakuwa mahali tu anatafuta pesa, alafu ananikuta mimi kijana mdogo nimemparamia yule mwanamke. Sina chochote, kapuku kunguni zinanianguka, chawa zinadondoka kila mahali. Nawezaje kusema yule ni mke wangu? Leo wakati anaweza kunibeba hata kwenye gari la taka katupwa huko, na hakuna mtu yoyote ambaye atanitetea. Dada yangu, najua unatamani pesa, lakini inabidi ulifikirie hilo.
Yaani kakangu, wewe usichoelewa kitu kimoja, nakwambia tena. Kulia kwenye kunguni, wewe umesahau kunguni zilivyokuwa zinatung'ata. Tena usiku nakwambia zinaongeza chachu kama kitu gani. Yaani ndo kama tumezituma. Ukikaa hivi kunguni, ukikaa vile kunguni, mara chawa, mara utitiri, mara vitu gani. Yaani mambo yanakuwepo mengi kama nini. Kakaangu, lile limama linakupenda jamani. Kwanza hata sio mama yule. Binti mdogo jamani, chuchu za sita vitu vimesimama kama hata ya kwangu wenyewe yamelala. Sema tu mimi dada yako, sikiliza nikwambie. Eh, kakaangu. Wewe mkubali bwana, tuweze kuwa tajiri.
Mi nadhani wewe unachanganyikiwa. Hivi unafikiri hawa matajiri wanaishi tu hivyo kwa furaha kwa sababu wana pesa? Mwana anaweza katuahidi kwamba anatupatia pesa, na nakwambia tena, nikatoka huko nilichotoka nacho ni kichwa tu ambacho kimepakwa mafuta vizuri. Dadangu, wacha tamaa. Najua unajiweka karibu na ule mwanamke ili uweze kupata vitu vyako viende sawa, lakini mimi unaniweka katika hatari. Mume wake akirudi huko mara bastola. Wewe unajua kama ule mwanamke mwenye pesa namna ile anakosa bwana kweli?
Hebu acha woga kakaangu. Yaani mimi ningekuwa kiume, nishamparua, nishamrukia kitambo. Kwani shingapi? Kwani shida iko wapi? Ana mume umemwona ana pete kidoleni yule? Ana kile kichuma kidoleni. Sasa utazamaje ana mume? Wacha woga wewe.
Nenda kazichukua hizo pesa nyumbani, tunazitaka, mimi mwenyewe nazitaka na wewe mwenyewe unazitaka. Wewe huoni tokea umeanza kutembea naye, unaona hata mashavu yenyewe yamekuwa na nuru mpya, macho yenyewe yanaangalia kwa nuru mpya.
Aise mzee wangu, niliposikia kwamba unaniita nilipata farijiko la moyo. Unajua mzee wangu, kwa kweli mimi tokea umenitupa kabisa na kuweza kumthamini yule mwanamke, nimekuwa na maisha magumu. Sitaki kukuficha katika kitu chochote mzee wangu. Yaani hapa nilipo kula kwangu kwa kubangaiza mzee, lakini ukinirudisha kazini, kwa kweli mimi nasema nashukuru sana, na nitafanya kazi ambayo hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kuifanya.
Usije ukafikiria kwamba naweza kukurudisha kule baa. Siwezi kukurudisha baa, lakini naweza kukupatia kazi nyingine ambayo itakupatia pia pesa. Zinaweza zikawa sio nyingi kwa sababu ulikuwa unaiba baa, lakini zitakuwa za kukutosha kwa matumizi yako. Nilikuwa natafuta kijana wa hapa nyumbani ambaye ataweka mazingira safi na kuweza kushughulikia mambo yote yanayohusika na nje, garden, maua na kila mahali. Kama uko tayari niambie uweze kuanza kazi.
Yaani mzee wangu unitoe baa kweli uje unilete nyumbani nifekefeke nyasi? Ah, mzee wangu, ina maana mimi nimekuwa sasa kijana wa kazi? Yaani unataka kunifanya mimi mfanyakazi wa ndani? Kesho nitaletewa machupi makubwa kama vile ng'ombe ambaye amesaulika mahali niweze kuyafua. Ah, mzee wangu, mimi hizo kazi ni za kike, siziwezi, na mambo ya bustani bustani mimi siyawezi. Mzee wangu, naweza kufanya kazi za baa, lakini sio mambo ya bustani bustani.
Njaa haija kuuma sawasawa. Iwapo njaa ingekuuma sawasawa, usingechagua kazi wewe. Nimekuita, nimekuonea huruma, nije nikupatie kazi ambayo itakusaidia wewe, lakini unaonekana kabisa hutaki kazi yenyewe. Vijana wa sasa hivi mnachagua kazi wakati hamna ujuzi wowote. Wewe baa ni kazi gani unaifanya pale? Ile kazi ya kuanza kula tu, eh? Baa yangu haihitaji mtu mwingine yeyote. Wale waliopo pale tayari wanatosha, sihitaji mtu mwingine yeyote.
Yala yala, maji ya moto na pilipili jamani, maji ya moto na pilipili uliwahi kuona wapi? Unataka kuniua?
Jamani vipi tena? Mbona shemeji jamani utupu? Jamani unataka kunilaani? Ama vitu gani vinataka kutokea kwako? Una kichwa kizuri wewe kweli?
Wewe takataka, nilikuita katika nyumba yangu kuja kunifanya niweze kuungua, unaniwekaje maji ya moto na pilipili? Ni kitu gani nilichokufanyia cha kuweza kutaka kunichoma? Jamani, maji ya moto na pilipili. Mtu akikuangalia hivi anafikiri kwamba ni mtu wa maana, kumbe kashetani kadogo, eh? Ndivyo dada yako alivyokutuma mje mnimalize, familia na ukoo mzima mnataka mnimalize. Namsaidia dada yako kuweza kumtoa uzee aliyokuwa nao, hana mtoto mpaka sasa hivi, nataka nimsaidie, halafu unanichoma.
Ha, dadangu tena mzee, sio wewe mzee. Hebu angalia ndevu zako zilivyokaa kama kibrashi cha kubrashia viatu vile. Alafu hebu mwangalie na upara wako kama vile kiwanja cha shule. Sikiliza nikwambie wewe baba, dadangu uzee wowote ana, na kama kuzaa ni majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa taarifa yako, katika hii nyumba siondoki. Mimi ndo nimeletwa nje nikusaidie na nitakusaidia. Pilipili ulitaka mwenyewe kwa kelele chako. Ulitaka nini? Unataka unifukuza katika nyumba yako? Kwa taarifa yako huwezi. Nitatangaza mtaa mzima umenibaka. Tena umenibaka kwa nguvu.
Unasema nini wewe mwendawazimu? Mimi nimekubaka wewe? Naweza kukubaka wewe? Naweza kukubaka kitu kilichokufa? Naomba utoke katika nyumba yangu. Nimegundua kabisa wewe ni mnyang'anyi, ni jambazi mdogo. Kama unaweza kuniwekea maji na pilipili, unajua mpaka kila kitu, mpaka matako yangu yameanza kuchakaa kwa ajili ya pilipili ulioniwekea. Sasa kwa taarifa yako, sitaki kukuona tena katika nyumba yangu. Nataka ukabebe virago vyako na uondoke, ng'ombe we.
Au unataka nianze sasa hivi jamani? Anani? Nianze? Unanichokoza?
Nimejiingiza katika balaa gani tena hili? Mimi nimependa mwanamke mmoja, nimeletewa na kichaa mmoja. Ah. Wewe mama mwenye nyumba feki, si ninakuita wewe. Mwangalie kwanza na nywele zake kama upupu wa mahindi vile.
Unasema nini Sia? Eti unanihitaji? Wewe ni mwenda wazimu? Una akili timamu kichwani mwako? Unawezaje kuniambia mimi hivyo? Eh? Mimi na wewe nani mama mwenye nyumba feki? Una chochote kinachokuhusu hapa? Zaidi ya Frenki tu. Na huyo Frenki mwenyewe umemdanganya na Robert. Wewe na huyu chokoraa wako, usipomfunza vizuri, nitawafukuza huko nje. Kaka itabidi awatafutie sehemu nyingine ya kupanga.
Lakini sio katika hii nyumba, kwa sababu mmenichosha.
Usisahau kwamba mimi ni mke wa kaka yako, usije ukasahau hilo. Chochote kinachomhusu Frenki hata mimi pia kinanihusu. Nadhani unajisahaulisha. Msichana, sikiliza nikwambie tena, sio msichana, shangazi aliyechakaa. Frenki ni mume wangu wa ndoa, unataka ama utaki. Mimi nilipomzaa Rian hakuna kitu chochote Frenki alichokizungumza, alimpokea kwa mikono yake miwili. Hiyo inamaanisha nini? Ni mtoto wake. Umenisikia?
Sasa kwa taarifa yako, ngoja nikwambie kitu. Unanisikia wewe mwanamke? Kama sio Frank na Robert, mpaka sasa hivi usingekuwa unakaa katika hii nyumba. Ni kwa sababu gani? Wewe sio mtu yoyote katika maisha yangu, wala huwezi kunisaidia kitu chochote. Hebu nenda ka mwambie mume wako hata kupatia hati ya hii nyumba. Ni kweli tulikabidhiwa na baba na mama yetu, lakini hati ina jina moja tu la Latifa na sio Frenki. Unajua ni kwa sababu gani? Mama alijua Frenki angeweza kumwandika mtoto wake, mke wake, wakachukua kila kitu. Alinipatia kila kitu.
Yaani Frenki hayupo katika jina la hati? Inawezekanaje wakati nyote nyinyi mlikuwa ni watoto wa mama na baba mmoja? Ah? Sikiliza nikwambie wewe msichana, kabla hujasema hata ile kampuni ni ya kwako yote. Namsubiri mume wangu aweze kuja niweze kuongea naye. Siwezi kuzungumza na wewe kifaraguo kidogo. Mjinga mkubwa wewe, unafikiri unaweza kunitetemesha mimi? Mimi niliolewa kwa ndoa kilelelelele ambayo wewe hujawahi.
Unataka nikujibu kama nani? Muulize mume wako. Si unamsubiri mume wako aje? Lakini katika hii nyumba mtaishi kwa masharti ninayotaka mimi na sio mtu mwingine yoyote. Umenisikia vizuri mwanamke? Sasa hivi ukitoka ukakaa nje, saa 4 ikakukuta nje, utalala nje. Mimi naitwa Wifi Kichefuchefu. Utatafuta sehemu ya kwenda kukaa. Oh, zile pesa ulizoweka, kumbe hauna pesa. Utajenga nyumba yako mwenyewe na huyo chokora wako.
Mwanangu, nimefurahi sana kuwa mtu ambaye ninakupeleka chuoni, kwa sababu ni vyema baba yako nikaenda kujua ni wapi ambapo unaposoma. Ni vizuri sana, na pia itanisaidia hata iwapo ukipata tatizo, mimi itakuwa ni rahisi kuweza kujua naanzia wapi. Kwa hiyo mimi safari yangu na wewe, kiukweli nimefurahi sana mwanangu, na najua mwanangu, hapa utasoma kwa sababu umeamua mwenyewe kwa nia yako, na mimi nakuombea.
Baba yangu, natambua kwamba unanipenda kwa dhati na unaniombea mema baba, lakini pia usimsahau Rian. Najua kwamba sio mtoto wako, nalijua hilo, lakini baba, ulimlea kuliko hata mimi nilivyokutana na wewe. Unajua, unaweza kumweka karibu na kubadilisha maisha yake. Ukimtazama namna alivyo, ni kama mtu aliyechanganyikiwa. Hata vitu anavyozungumza ni vitu ambavyo vimejawa na uchungu ndani ya moyo wake.
Nafurahi nina mtoto ambaye anajali wengine. Nadhani kama Rian angekuwepo kwenye nafasi ambayo uko nayo wewe, asingeweza kukufikiria hata kidogo, kwa sababu yule mtoto ni mbinafsi. Namna tulivyomlea ni kama vile tumelea ubinafsi ndani yake, hataki kuweza kumsikiliza yoyote zaidi ya kile ambacho yuko nacho katika akili yake. Mwanangu, tambua kwamba mimi baba yako nakujali kwa kila kitu na nitakupatia kila kitu ambacho unataka, na pia nitalifanyia kazi hilo unaloniambia kuhusiana na Rian. Lakini changamoto ya Rian ni vigumu sana kuweza kumweka karibu, kwa sababu kila muda ambapo unapojaribu kumweka karibu anaishia kukudisappoint.
Nakubali baba, lakini usichoke, mweke tu karibu. Mimi nadhani ipo siku ataelewa kwamba wewe unampenda kiasi gani. Baba, ukimpa mtu mapenzi yale ya dhati, maana yake ni kwamba ni rahisi kumbadilisha, lakini iwapo mtu amejawa na chuki, ni ngumu kuweza kubadilika. Na naamini baba, mapenzi pekee ndio atakaombadilisha Rian na sio kitu kingine chochote. Amejawa na chuki nyingi sana.
Nestor, ina maana nimefanya vibaya kukuweka karibu na mimi kwa sababu umeondoka hata kuniaga hujaniaga. Nestor, mimi ninachotaka ni maisha mazuri tu kwako. Nimekuwa mpweke kwa muda mrefu. Kiukweli hapo unaponiona sina mwanaume.
Sina mume yoyote. Nakupenda. Siku ya kwanza nilipokuona kwa kweli nilikupenda, na niliona kama ni kijana mtulivu ambaye tunaweza kuendesha maisha pamoja. Achana na pesa ndizokuwa nazo, lakini wewe nifikirie mimi kama Pati.
Samahani, sikukwambia nilipokuwa, lakini nilienda kupata upepo kidogo ili niweze kufikiria. Unajua wewe ni mwanamke ambaye una pesa nyingi, ni mfanyabiashara mkubwa. Mimi sina chochote. Matukio yangu yenyewe yalikuwa ni wizi tu, ndo ambao nilikuwa na matukio makubwa mabaya. Nikatoka hapo nikaja nikawa barmaid na kangakanga chipsi na hudumia wateja, ndo kazi yangu. Sina hata theluthi ya kitu nilichokuwa nacho. Naogopa kesho na kesho kutwa lisije likanikuta baya.
Nestori, hebu niangalie mimi. Kweli naweza nikakufanyia kitu chochote kibaya? Hapana, usiwe na woga. Mapenzi niliyokuwa nayo juu yako ni ya kukufanya tu wewe uweze kufanikiwa, na utakapokuwa na amani, maana yake utanipenda zaidi. Niko tayari kukusaidia wewe na dada yako pamoja na wazazi wako. Nipatie nafasi, nitibu basi ugonjwa wa upweke niliokuwa nao. Tafadhali, nimekaa nikisubiria mtu kwa muda mrefu. Pesa ninayo, nyumba ninayo, ninapotaka kwenda sehemu yoyote nakwenda, lakini upweke niliokuwa nao ni mkubwa.
Uliwezaje kupata mali zote hizi? Uliwezaje Pati, kama hakuna mwanaume nyuma yako? Naogopa kesho na kesho kutwa sije nikauawa kwa ajili ya mke wa mtu. Nilisha hapa katika maisha yangu sitokuja kutembea na mke wa mtu. Mimi sio kijana wa hivyo. Naogopa, naogopa usije ukakuta hata katika kitanda nilicholalia ni mwanaume amekiwekeza hapo. Sitokuwa na amani katika maisha yangu. Tafadhali naomba uniambie ukweli.
Hutakiwi kuogopa, kila kitu ni cha kwangu. Umesikia? Kila kitu ni cha kwangu, na mimi ndo ambaye ninamiliki kila kitu katika hii nyumba. Nikwambie tu hivyo, mtu yoyote asiye kakwambia kitu chochote. Sina mume. Siwezi kusema kwamba sikuwahi kuwa katika mahusiano, niliwahi, lakini hakufanya kazi. Hizi mali unazoziona ni mali ambazo nimeachiwa na familia yangu, na nitakuonyesha kila kitu. Felicia mwanangu, baba yako sijui amejiingiza katika shida gani. Unajua baba yako tokea lini ile, hii ni siku ya 4 hajarudi nyumbani. Wamekuja polisi kuja kumuulizia, na wakati mwingine polisi wanakaa usiku wa manane, wanawinda ili kuweza kumkamata baba yako. Sijui baba yako amejiingiza katika shida gani. Yule mzee sijui ananitafutia matatizo gani. Lakini mwanangu, kuna kitu ambacho ulisema kwamba baba yako sio mtu mzuri. Hebu kama kuna kitu chochote unachokijua niambie mimi mama yako nipate kujua. Mama, lilikuwa ni swala la muda tu. Mimi najua kabisa baba kitu anachokifanya sio kitu kizuri. Biashara anazofanya sio biashara halali. Lakini mamangu, nimekuwa nikikwambia, wewe huoni hilo kwa sababu unamwamini baba. Kutokana na kile baba alichokuaminisha, baba atakuwa anatafutwa kwa ajili hiyo. Najiandae mama yangu, watakusumbua mpaka waweze kumpata baba. Baba ni mtu hatari. Mimi nikwambie tu hivyo. Niliwahi kumsikia simu yake moja akiwa anazungumza sijui na mwenzie, ndipo nilipojua baba sio mtu mzuri. Ina maana unataka kuniambia kwamba baba yako wakati wote amekuwa akifanya biashara ambazo sio halali? Mimi nimekwenda kwenye maduka ya baba yako, ni biashara halali kabisa. Ni biashara gani ambazo sizo halali ambazo baba yako anazifanya? Felicia, hebu ongea ukweli. Najua kwamba umpendi baba yako na kutokana na yale mambo ambayo anayoyafanya, mwanangu, nakuelewa, lakini hapa hatupaswi kuweza kumsingizia baba yako. Unajua, yani hali aliyokuwa nayo ni mbaya kwa sasa. Kwa hiyo mama, unaona kama anamsingizia baba? Subiri basi, utapata kujua. Najua mama, huwezi kuniamini. Utaamini mpaka pale baba atakapotamka kwa kinywa chake. Haya, wapenda nao, lakini huyo unayempenda yeye hakupendi, kwa sababu kama anashindwa kumpenda mtoto ambaye ulimtoa katika tumbo lako, unadhani anakupenda kwa dhati? Ah, no, sio baba, labda mtu mwingine, lakini sio baba hata kidogo. Baba hakupendi kwa dhati. Sijui hata nimwamini nani na niamini nini kwa sasa. Yaani nachanganyikiwa kabisa. Baba yako atanifanya mimi nitakufa kabla ya siku zangu.
Johari, nilikuwa nakuja kwako kwa mema, lakini nimekutana na Sia hapo nje. Yule mwanamke anajifikiria yeye ni nani? Anajiona kama yeye ni bosi. Bosi gani asiyejua hata kusoma? Tumekuwa tukimsaidia hapa na pale. Huyu Sia huyu. Jamani, maneno anayowaambia wenzake, kama sisi tungemwambia ama kuyasema yale ambayo aliyokuwa anayafanya, sidhani kama angekuwepo na mume wake sasa hivi. Tena ashike adabu kweli kweli. Naomba umwambie ukiwa naye karibu, asisubutu tena kuweza kurejea hayo anayoyaongea.
Kitu kinachonishangaza sijui wewe na Sia mna shida gani? Wewe na Sia mna shida gani? Eh? Nyinyi ni marafiki wakubwa mlikuwa, lakini mmegeuka kuwa maadui wakubwa sana. Na sijui shida ni nini. Mimi kila mmoja ananieleza matatizo yake, na nimejaribu kuwakutanisha yote ili muweze kumaliza hizi tofauti zenu, lakini hakuna anayetaka. Ina maana nyinyi mnapenda kuendelea na ugomvi. Jakada, wewe ni mtu mzima na Sia ni mtu mzima. Hebu kaeni chini muelewane.
Sidhani kama naweza kuelewana na yule mwanamke. Yule mwanamke ana nyodo. Yule mwanamke anataka sisi tumsujudie. Kosa langu lilikuwa ni kwenda kumwombea mwanangu kazi. Ndilo kosa lililomkasirisha. Je, ningemwambia Frank vitu alivyokuwa anavifanya? Eh? Wewe unafikiri Frank angependa? Lakini siwezi kusema kwa sababu ni rafiki yangu. Naweza kumtishia lakini siwezi kusema. Johari, si hana heshima hata kidogo. Yaani anajiona kama yeye ndo anamiliki dunia nzima. Na hicho ndicho kinachonichukiza mimi.
Hakuna haja ya kupigizana naye kelele. Hebu mwachana na huyo Sia, hata kusaidia kitu chochote. Kwanza mwenyewe amejawa na changamoto kibao. Jakada, ulifanya kitu kibora kwenda kumtafutia mwanao kazi, kwa sababu angalau yule mtoto sasa hivi anaweza kukusaidia. Tedi angekuwa nyumbani, nini kingeendelea? Angalia biashara zako namna ambavyo zimeshuka chini. Wewe na Sia ni watu wazima, msimuingize mtoto katika shida zenu. Tafuteni namna ya kutatua matatizo yenu.
Ha! We kiparangoto, umekuja kufanya nini hapa? Eti we kiparangoto, basi nilisikia wewe ni mchawi. Ina maana umekuja kuweza kudidimiza hili duka la Mama Mangare zaidi. Hebu fanya utoke bwana. Mimi sijaja hapa kuwahudumia wachawi. Kila mtu mtaani huku anasema kuna kachawi kamoja kamekaa kiparangoto. Toka bwana. Tena ushindwe pepo mchafu. Ushindwe guide master. Kwenda zako huko. Mashetani wakukimbie na wakukimbilie wewe. Wasije katika duka letu mwanga we.
Hebu usiniite hayo majina wewe. Mimi nimekuja hapa, nimekuja kutafuta kazi. Ninachokitaka mimi ni kazi. Wewe unaniona kama nimekaa kama mchawi. Sasa si ningekuwa nimepaa huko hewani. Mimi nimekuja kutafuta kazi. Niitie huyo bosi wako niweze kutafuta kazi hapa. Uache kunisumbua sumbua. Unanisumbua na kuanza kusema eti mtaani. Huko mtaani si watu wana midomo tu, wanaweza hata wakamweka mtu mchawi, wakamweka mtu mganga, wakaweka vyovyote vile wanavyotaka. Unawenda wazimu wewe.
Wewe ni mchawi. Sasa sikiliza nikwambie. Mimi bosi wangu ana matatizo, anadaiwa vikoba marejesho. Kama kazi unaitaka, nenda kawaloge, waweze kusahau, waweze kumwacha bosi wangu. Wewe si una kazi ya uchawi? Hapa hakuna kazi. Tena na nisipouza leo, nakwambia nitapanda huko mgongoni kwenye hicho kibegi na sishuki. Huko sinasikia umebeba tunguri wewe. Unabeba tunguri unapeleka huku na kule. Alafu umeleta huku tunguri. Mjinga kabisa wewe.
Huyo bosi wako mwambie ameze nyembe. Nani alimwambia akachukue pesa za watu? Mimi nimekuja kutaka hata kazi ya kufagia fagia hapa. Huu mtaani watu ni wambea. Mimi ni mchawi, nimeshaloga mtu. Nimeloga mtu. Sasa ningeloga ningekuwa nimekuja kutafuta kazi. Hebu kaangalie na haka kasichana. Yaani na wewe unaongea tu, unaongea tu. Wewe mwenyewe una tofauti gani na mimi? Sote sisi si weusi. Watu weusi si wanaojulikanaga kama ni wachawi. Tatizo lako wewe umevaa tu mawigi ya shetani. Mimi nina kipara cha Yesu.
Hebu toka hapa bwana. Toka mimi wateja waje.
Hivi Rashida, wewe unafikiriaga kwa akili gani jamani? Yaani umemleta mdogo wako, umemwacha kwa huyo bwanako mpya, wakati wewe unaishi kwa Peter. Mambo ndivyo yanavyofanyikaga. Rashida, wewe ni mwanamke wa namna gani jamani? Mbona unanishangaza kila wakati? Unaishije wewe? Uliyempeleka kule ni mwanamke na yule ni mwanaume. Unajua wanaweza wakafanya chochote kile. Eh? Na wewe uko hapa unajidai eti sijui mume wangu sijui ana msaidizi.
Kama mwanaume atashindwa kuniheshimu mimi, sidhani kama huyo ni wa kwangu. Yule mwanaume ananipenda, Hawezi kufanya kitu chochote cha kipumbavu. Na mdogo wangu najua ni mapepe, lakini bado hawezi kutembea na shemeji yake. Nimeshamwambia yule ni shemeji yake. Siwezi kwenda kuishi naye sasa hivi yule mwanaume. Unajua ile duka nalitaka. Na Peter ataninyang'anya ile duka. Kwa sababu nimeshamwambia kwamba nataka niliuze, nikafungua kitu kingine amekataa. Karatasi anazo yeye. Ni lazima niweze kupata zile karatasi kwanza ili nikiondoka najua nina kitu cha msingi.
Kesho na kesho kutwa usije unanililia hapa. Unaniambia sijui nitafanya nini, kwa sababu tayari nimeshakwambia usimwamini mtu yoyote. Huwezi kwenda kumweka mtoto wa kike na huyo bwanako mpya. Sawa, labda wewe unamwamini mdogo wako, lakini huyo bwanako unamjua tabia zake? Au unafikiri huyo ni Peter? Huyo sio Peter. Huyo ni mtu ambaye umekutana naye tu. Kuwa makini.
Najua kabisa huwezi kumpenda huyu. Naelewa kwamba humpendi hata kidogo. Lakini ngoja nikwambie, huyu ni mwanaume mzuri kuliko hata wanaume wengine ambao nimewahi kuwa nao. Mimi nakuhakikishia tena, ananipenda kwa dhati na ananiheshimu. Hawezi kufanya upumbavu wowote. Na huyo mdogo wangu mwenyewe namjua, sio mtu ambaye nimekutana naye leo wala jana. Alafu Hidaya, mbona wewe una bwana? Una kazi ya kunipa ushauri mimi? Hebu bwana.
Sawa, naona unafika ambapo unataka sasa kunitusi. Mimi siko tayari kwa ajili ya matusi yako.
Peter, wewe bado una mke wako. Unataka kuja kunidanganya mimi? Sikiliza nikwambie, najua kwamba mimba niliyokuwa nayo ni mtoto wako. Na niko tayari kabisa iwapo huyu mtoto wako unamhitaji aje akuone, niko tayari. Lakini wacha nikwambie kitu. Mimi siko tayari kuweza kuivunja ndoa yako. Sio mbaya kiasi hicho. Mmeshindana na mke wako ni sawa, lakini silazimishi kwamba eti wewe umwache mke wako na kuja kuishi na mimi. Hapana.
Nitakwambia mara ngapi kwamba mke wangu kwa sasa hivi ameshapata mwanaume mwingine na anasubiri tu karatasi za talaka ziweze kumalizika aweze kwenda kuishi na huyo mwanaume mwingine. Mke wangu sio ule mke wa zamani. Huyu mwanamke wa sasa ni mwanamke ambaye ameshaamua maamuzi yake ni wapi ambapo anataka kuelekea, na siko tayari kuweza kumlazimisha. Unanijua vizuri Irene, mimi nataka kuiendeleza familia yangu, mimi na wewe tumlee mtoto wetu pamoja.
Hebu nisikilize Peter. Siku utakapokuja hapa na talaka ndipo nitakapokuamini kwamba hayo unayoongea ni ukweli. Ama huyo Rashida mwenyewe akiacha kunitumia message na kunisumbua na vitisho vingi, nitaamini kama ni kweli. Lakini kwa sasa usitaki kunipatia stress wakati mimi ninakuza ujauzito wangu. Tafadhali nakuomba usinifanyie hivyo. Niache nikuze huu ujauzito kwa amani.
Wakati unakuza huo ujauzito kwa amani, lakini ukumbuke na mimi Peter niko katika maisha yako, na mimi ni baba huyo mtoto, na nampenda sana mtoto wangu hata kama kabla ya kuzaliwa, kwa sababu ni kitu cha thamani ambacho niko nacho. Kuhusiana na Rashida, wala usiwe na shaka, hata kuja kukusumbua tena katika maisha yako. Utakaa kwa amani na hakuna mtu yoyote ambaye atakusumbua. Niamini hilo, na muda sio mrefu utapata kujua ukweli zaidi.